Good morning, everyone. My name is PST Maombi Mungai. Welcome to my discussion and advice. Leo tunataka tuongelee kwa nini wewe ukiwa msichana ulikuwa umeolewa ukapata watoto na ndoa yako ikavunjika na ukakuta umetoka kwa ile ndoa na ukakuwa mtu wa kujichanganya na wanaume wengi na ukakuta tena ukaolewa. Na wakati uliolewa ulikuta ndoa yako imevunjika again na ukakuwa single mother. Advice to you. Unastahili ku go back kwa mawazo yako na ambayo umefanya ya katika maisha yako, uangalie ni wapi ulikosea. Sometimes tukioa ama kuolewa tunafanya kitu zinaitwa covenant to each other. Unaambia mwenzako hutawahi muacha na ukimwacha usiende vizuri, hiyo ukasahau. Labda ukafanya covenant na mume wako wa kwanza ama mke wako wa kwanza, na hiyo covenant mkasema ule ataacha mtu mwingine asiende vizuri ama aende ateseke na asiwahi fanikiwa kwa ndoa ingine. We nawe ukasahau, ukafanya maovu katika ndoa yako, ukatoka kwa ndoa yako na ukasema yeye si mwanaume tu ama si yeye mwanamke tu, na ukaenda ukaolewa. Hiyo kuolewa kwako ndoa ikavunjika, ama ukaoa ndoa ikavunjika, na ukakuta huo ni mke wa pili ama mume wa pili. Unastahili kujua kwamba ile inafanya uteseke katika ndoa zako zote zinavunjika ni ile covenant ulifanya, labda kwa relationship ama kwa marriage kabla hujaolewa ama uliolewa ukafanya covenant. Na ukitaka hizo vitu zikuondokee, unastahili kufunga fasting for 3 days kulingana na ile uwezo Mungu atakupa. Na ukisha break that code ambayo ni ya ile covenant ulifanya na ule jamaa ama msichana, utakuta ndoa yako ikinawiri na utaweza kuolewa na uombe Mungu akusamehe, na utaona ndoa yako ikisimama tena ukijaribu tena. Have a nice day and God bless you for watching me. Continue subscribing my channel PST Maombi Mungai and see more videos. God bless you for supporting me, na Mungu afungue milango ya baraka katika maisha yenu. Thank you. God bless you.